Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, bado tupo na tukio la kijana aliyevimbishwa tumbo. Tumeona Mama Salama akiwa anajitahidi sana kumtafuta Bi Pili, hatimaye leo amempata, lakini maongezi yamegonga mwamba bana. Bibi amegoma na ameondoka, hataki kabisa kusikia habari za kijana, hataki kusikia habari za huyo mchungaji Baba Musa, hataki kusikia kabisa. Anakuambia acha na yeye ateseke. Mama Salama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda safi kabisa.
Yanaenda.
Ninaona Bi Pili amekukataa bana.
Asichokijua mimi hajanikataa. Kwa sababu mimi ninavyofanya kiukweli nataka nimsaidie yule kijana. Namsaidiaje? Lazima kwanza umfuate muhusika, kwa sababu muhusika naongeaga naye vizuri tu. Ni maana nikaona bora nimfuate. Umenielewa eh? Niongee naye. Yule ni mtoto anastahili, kama nikakosea, mtoto kama angekuwa ni wake, mtoto wenyewe Waswahili wanasema mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Sana sana unausafisha, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na msina kumfuata kumuomba amsamee yule kijana, na hicho alichomfanyia basi amuopoe.
Kwa lengo lako ilikuwa ni kwenda kumwombea msamaha kijana. Lakini nimeona
Lakini mwenzangu namuona ana moto, kaja na moto. Kwa hiyo mimi pale nikaona aka, na mimi unyonge sipendi kuonyesha kwa kweli. Nikaona aka, kwani mimi mdomo sina.
Yaani wewe ulivyojifikiria huoni kama unapoenda kumwomba mtu msamaha tunasema unamuongezea kichwa, kiburi, anaanza kujiona kama yeye ni mtu fulani hivi potential muhimu.
Ndio maana nimemuomba. Ina maana pale ana mawili. Akubali au akatae.
Au akatae.
Siku zote msamaha ndo unakuwa hivyo.
Basi amekataa.
Sasa pale amekataa, mimi ndo nitajua jinsi gani ya kumsaidia.
Tuanzie hapo. Kipindi unaenda kwa Bi Pili kuomba msamaha, umeonana na kijana before, kabla?
Nilionana naye na nikamuelewesha. Kabla hatujachukua hatua nyingine, ngoja mimi nikajaribu kuongea naye.
Kijana alionyesha utayari upi labda? Aliomba?
Alilizika kwa lolote kwa sababu mpaka sasa hivi sikufichi yule kijana anaumwa. Hapo kwake ni hadi watu wanasengine wanajua labda msiba au nini, maana analia. Yaani mpaka pamekuwa kero sasa mtaani.
Na ninyi mmegoma kumpeleka hata hospitalini.
Sasa lile tumbo unaliona ni la hospitali.
Akapewa hata panado. Analia maumivu.
Panado, afu vitu nikwambia vinavyoenda kima mambo ya kichawi haviendani kabisa na hospitali. Sababu unaweza ukasema pale unamtoa hospitali, wakaenda pale labda watamchoma sindano ya kutuliza maumivu, wamemuua.
Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe umemshauri nini sasa? Ninaamini.
Mimi nimemshauri, ushauri wangu wa kwanza nione kaongea na Bi Pili. Nimeongea naye Bi Pili kaja juu, kapaniki, kakataa. Sina jinsi sasa. Nataka nirudi tena kwenda kumpa matokeo. Sasa pale ndo ataamua kwamba nimpeleke mahali au nifanyaje, hivyo ndo atajua pale.
Nimeona mwishoni imefikia hatua ukaanza kumtukana sasa.
Yaani kwa sababu gani ananitia hasira?
Lichawi likubwa, huoni kama umeharibu badala ya
Wala sijaribu. Hivyo mtu kaja kakuomba kistaarabu umuelewi, nafanyeje?
pale umeharibu.
Sijaribu mimi.
Maki lichawi likubwa hili. Sasa ile kidogo inamuongezea hasira na kusema sasa acha niwakomoe zaidi.
Wala atajijua mwenyewe na mwezi wake mchanga. Wewe naye mzima unamuona. Mwezi mchanga.
Ametoa go ahead, yani ametoa ruhusa sasa ya wewe kufanya lolote unalotaka kufanya kwake yeye. Yani kama unataka kumtibu huyo kijana, wewe nenda umtibu. Sijui kama anataka kupima uwezo wako au sijui kama, yani sijaelewa mimi mwenyewe, labda wewe mwenyewe umeona vipi sasa? Yani
Asa na mimi ajaribu uwezo wangu kwa sababu mimi sina tiba. Shanielewa vizuri? Wala mimi sitoi tiba. Mimi mwenyewe na una sehemu ndo naenda. Ushanielewa? Sasa mimi sina tiba, sitoi tiba.
Na katika haya mapambano ya kumsaidia huyu kijana, mmeshawasiliana labda na familia yake, ndugu jamaa na marafiki, mkajua namna gani ya kuweza kuungana?
Hilo swala la kuwasiliana na familia yake kule anafanya mwenyewe. Sijataka kujiingiza sana kiundani. Sasa hizi natakiwa nikampelekee jibu la Bi Pili alivyojibu, aniambie kama ana chochote kitu basi nimpeleke.
Ina maana hata mke wake hujui alipo?
Sijawahi kumuona pale ninavyoenda hizi siku mbili, sijawahi kumuona.
Hujui kama walishaachana?
Nahisi kitu kama hicho.
Walishaachana na mke wake. Kwa nini sasa huyo huyo?
Lakini kwa sababu ya huyu Yuda pili.
Baada ya kumfumania, baadaye akaamua kuachana naye, akaamua kuishi na huyu Dapili. Yeah. Sasa kwa nini usipambane ukawarudisha pamoja? Angalau hata mke wake akarudi akawa anamsaidia hata.
Sasa issue pale ni kwanza apone. Sababu hata akirudi pale mke wake, msaada gani atakaompa? Ni kumbembeleza. Sababu analia. Ni kelele tu, yeye ni maumivu, maumivu, maumivu na yeye.
Aisee, kwa hiyo kumbe watu usiku hamlali.
Yaani eka eka tena usiku, si unajua kuna utulivu, sauti ndio inatoka hatari.
Kwa hiyo hiyo sauti inapotoka ndo furaha kwa Bipili.
Sikakwambia pale ndo furaha yake. Anywe maji tumbo liendelee kujaa.
Lakini kwenu ninyi mna
Mimi nataka nikamwambia basi ukisikia kiu maji usinywe.
asinywe tena maji.
Au anamtaka akauke maji.
Asipokunywa maji si ndo mbaya zaidi hiyo, au imekaaje hapo?
Anasema ikasema mpaka kauli yake nimemnukuu. Tena anywe maji liendelee kujaa moyo uelee. Wewe unaelewa?
I see. Na wataalamu wako labda ambao umejaribu kuwapigia simu watu hapa na pale.
Kiukweli sijafanya connection yoyote. Ila sasa ndio nataka nifanye.
Yaani ndio unataka kufanya sasa?
Lazima nikaongee na muhusika. Kwa nini nikurupuke? Lazima nikaongee kwanza na muhusika, nijue amejipangaje.
Na hiyo kamati ya maombi ambayo inasemekana kwamba ipo hapo nyumbani, vipi sasa? Hamuoni kama mnachanganya mambo kwa wakati?
Kiukweli mimi sijaona pale. Sijui labda kama wanakujaga usiku.
Inasemekana kuna kamati ya maombi imeandaliwa. Maana yule kwanza alikuwa ni mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo hata waumini wenzako wanaposikia hivyo lazima waumie.
Kwa kanisa kama kanisa mimi ninavyojua lilimtenga. Mimi ninavyojua. Kanisa lilifanyaje?
Nilimtenga.
Lilimtenga. Hadi akikaa ibadani nasikia anawekwa benchi la mwisho, na maana uchungaji ulikuwa kushne. Kila kitu kilikuwa kishaishia hapo. Ushaelewa? Ndio mimi ninavyojua.
Sasa ikitokea ninyi mkaomba muondoke naye, waumini wenzake pia wakaomba waendelee na maombi yao, imekaa vipi hapo sasa? Sasa Mama Salama, ikitokea kamati na mhitaji, kamati ya maombi ya kanisa inamhitaji mchungaji, nanyi mnamhitaji mchungaji mkamsaidie, hii kwako utaipokea vipi? Mtaruhusu kamati iendelee naye au mtaforce mumchukue muondoke naye?
Majibu anayo muhusika kamili. Kwa sababu gani? Kama kamati ya maombi anaona maombi anaenda vizuri na anapata ahueni, asimame kwenye maombi.
Majibu hana muhusika kwa sababu muhusika anachotaka ni kupona.
Sasa yeye ndo ataamua. Mimi siwezi kuizuia kamati ya maombi eti nitimue au nifanyeje.
Yaani yeye anataka apone na anataka msaada. Kwa hiyo kusema majibu anayo kamati haoni kama
Anayo, kwa sababu mimi mpaka saizi ninavyokuambia nilivyopishana na Dapili hapa sijampelekea jibu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo nataka nimpelekee jibu. Kama nikiwakuta wana maombi nitatoka kwanza, wakimaliza nitaenda.
Okay, mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza exclusive yetu hapa na Mama Salama. Tunaangalia namna gani ya kuweza kumsaidia yule mtoto, yule kijana mchungaji Baba Musa ambaye amevimbishwa tumbo, na mhusika aliyofanya hayo yote ni Bipili, wanamuita Bipili mchawi. Asante.